Historia ya binadamu, hakuna tukio lililozua maumivu, vifo na mabadiliko makubwa kama Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Ilikuwa ni vita ya wanadamu dhidi ya wanadamu, lakini ndani yake kulikuwepo hila, usaliti, ushujaa na uamuzi wa kutikisa dunia nzima. Mwaka 1939 dunia ilikumbwa na hofu kubwa baada ya Vita Kuu ya Kwanza kumalizika mwaka 1918. Mataifa ya Ulaya yalikuwa yamechoka, lakini si Wajerumani. Nchini Ujerumani alisimama mtu mmoja tu, anaitwa Adolf Hitler. Alijenga chama cha Nazi, akawashawishi Wajerumani kuwa walinyanyaswa na mkataba wa Versailles, na akawahamasisha kwa kauli moja: tutarejesha heshima ya Ujerumani. Mwaka 1939 Hitler alivamia Poland. Wakati huo Uingereza na Ufaransa waliamua haitoshi tena kuangalia, wakatangaza vita. Ndipo vita hii kubwa ikaanza rasmi. Ujerumani iliteka Ufaransa kwa muda mfupi. Uingereza ikabaki peke yake ikipambana kwa ujasiri kwenye anga, kwenye vita iliyojulikana kama Battle of Britain. Kwa upande mwingine, Italia chini ya Mussolini iliungana na Hitler, lakini hali ikabadilika kabisa mnamo mwaka 1941. Japani, mshirika wa Ujerumani, ilishambulia Pearl Harbor, kituo cha Marekani cha kijeshi kilichokuwa Hawaii. Kwa hasira, Marekani akaingia rasmi vitani. Vita ikawa ya dunia nzima, kutoka Ulaya, Asia, Afrika hadi Pacific. Katika kivuli cha vita, mambo ya kutisha yalitokea. Nchini Poland, Wajerumani walijenga kambi za mateso kama Auschwitz. Wayahudi mamilioni, mashoga, watu wenye ulemavu na wapinzani wa kisiasa walitekwa, kuteswa na kuuawa kwenye kinachoitwa The Holocaust, moja ya maafa makubwa zaidi ya kibinadamu. Kwa upande mwingine, Japani walifanya mauaji makubwa nchini China, hasa kwenye tukio la Nanjing Massacre, wakibaka wanawake, kuua watoto na kuchoma miji moto. Vita hii haikuwa tu mipango ya bunduki, ilikuwa vita dhidi ya utu, dhidi ya giza. Mwaka 1943 bahati ya vita ilianza kubadilika. Marekani, Uingereza na Urusi walishirikiana kumshambulia Hitler kutoka pande zote. Urusi chini ya Stalin ilishinda vita kubwa dhidi ya Stalingrad na kuanza kumsukuma Hitler kurudi nyuma. Operation Overlord au D-Day ilifanyika Juni 6 mwaka 1944, ambapo maelfu ya wanajeshi waliuvamia mwambao wa Normandy, Ufaransa na kuanza safari ya kuwamwangusha Nazi. Mwaka mmoja baadaye, Mei 1945, Hitler alijiua. Ujerumani ikasalimu amri, lakini bado vita haikuwa imeisha. Japani alikataa kusalimu amri. Marekani ikafanya uamuzi mgumu kutumia silaha mpya ya maangamizi. Agosti 6 na 9 mwaka 1945, mabomu ya atomiki yalirushwa kutoka mji wa Marekani na miji ya Hiroshima na Nagasaki. Katika pande chache miji iliteketea, maelfu walikufa papo hapo. Miezi kadhaa baadaye, maelfu zaidi walikufa kwa mionzi ya sumu. Japani ikasalimu amri Agosti 15 mwaka 1945. Vita Kuu ya Pili ya Dunia ikawa imeisha, lakini majeraha yake yakabaki ndani ya historia, mioyo ya binadamu na ramani ya dunia. Vita hii iligharimu maisha ya watu zaidi ya milioni 70. Ilibadilisha dunia. Umoja wa Mataifa yaani UN ukaanzishwa ili kulinda amani ya dunia. Ujerumani ikagawanywa, ikaanza mzozo mwingine mpya, yaani vita baridi, Cold War, kati ya Marekani na Urusi. Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, mataifa yaliyokuwa makubwa wa dunia yakapungua nguvu. Na kwa bara la Afrika, vita hii iliamsha hamasa ya kupinga ukoloni.
Ikasaidia harakati za uhuru baadaye. Vita Kuu ya Pili ya Dunia haikuwa tu mapigano ya risasi, ilikuwa vita ya nafsi za watu. Leo tunakumbuka si kwa kusherehekea, bali kwa kuonya tusirudie makosa ya jana, kwa sababu kesho yake iliharibu kabisa. Lakini kwenye baadhi ya mataifa ilileta mwanga na kuwafungua Afrika ya kwamba wanatakiwa kuweza kudai uhuru wao tena ambao ulikuwa umepotea kwa muda mrefu.